Ni zaidi ya miaka 4 kabla ya kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kuanzishwa rasmi, lakini naibu wa rais ameanza kuweka sawa kikosi chake. Ruto akionekana kulenga eneo la Pwani kama ukurasa muhimu katika kitabu chake cha mipango ya mwaka 2022. Amekita kambi eneo hili huku akijaribu kujitafutia uungwaji mkono katika eneo ambalo ni ngome ya kiongozi wa NASA Raila Odinga kwa zaidi ya mwongo mmoja.
Tulikubaliana na nyinyi, mkaniambia wewe, tutakupatia kura, lakini ukuje utatue mambo ya ardhi. Wakati niliondoka mkanichenga.
Naibu wa rais anataka wapwani kujiandaa huku akiahidi kuwapa kipande cha nyama iwapo atafaulu kumrithi Rais Kenyatta.
Hawa wananchi ni werevu, watajua ni kina nani wa kufanya kazi, ni kina nani wa kupiga porojo.
Na mtazamaji, leo inaonekana ni siku ya naibu rais William Ruto. Ni taarifa yake hiyo ambayo tumeikatiza kidogo, manake ilikuwa ndo tuicheze alafu tuanze mahojiano, lakini inaarifiwa kwa sasa yuko Kwale na kama unavyoona hapo anazungumzia wananchi. Kwa hivyo tutakwenda moja kwa moja hadi Kwale kuweza kumsikiza ni yapi anayosema kabla ya kuendelea.
Hapa leo Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni. Ama nyinyi watu wa Kwale mmepata dawa ingine ya deni? Ni hiyo ya kulipa, sio? Tuliwaambia barabara hii yenu ya kutoka Kanana hapa iche Kidimu iende mpaka Shimoni, itoke hapa iende Majoreni, iende Chego, iende Vanga na irudi iende mpaka Lunga Lunga, kilomita 70 tutajenga, tutaweka lami. Leo tumekuja kuanza hiyo kazi, na mimi nataka mjue ya kwamba tayari tumeweka pesa bilioni 3.2. Contractor huyu mtu wa macho madogo madogo huyu Chinese ndiye atafanya hiyo kazi, atafanya hiyo kazi. Na mimi nataka nimwambie ya kwamba hata ingawaje tumesema 36 months, tunataka hiyo kazi ikamilike ndani ya miaka 2, kwa sababu hii ni barabara ya muhimu kwa uchumi wa sehemu hii. Na mimi nataka nimwambie Bwana Obure akiwa wanasimamia hii mambo ya barabara, hiyo kazi muhakikishe inafanywa taratibu na kwa njia ya kasi. Ningependa vile vile kusema ya kwamba kwa contractor, waziri ahakikishe ya kwamba wale wote watakaofanya kazi na huyu contractor wa kwanza wawe ni vijana wa hapa Lunga Lunga na Kwale, alafu wale wengine watafuata baadaye. Ningependa vile vile kuwaambia watu wa Kwale, mbali na hii barabara tumeanza hapa kujenga, vile vile nilikuwa hapa miezi 2 iliyopita, tumeanzisha barabara ya kutoka Milalani kwenda Mivumoni mpaka Kilulu. Hiyo barabara karibu kilomita 30, saa hizi imefika karibu nusu. Vile vile tunajenga barabara kutoka Samburu kule kuja Kinango, vile Benjamin mjumbe wa Kinango amesema. Na vile vile tuko na mipango ya barabara ya kutoka Kwale kuelekea Kinango, kilomita ingine 30 iko katika mipango yetu ya mwaka huu kujenga na kuweka lami. Ukiweka zile barabara ambazo zinaendelea saa hizi inakaribia kilomita 200 mpya ya lami ambayo tunajenga Kwale hii, kwa kutambua umuhimu wa usafiri, uchukuzi, tuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupeleka mazao yao sokoni, waweze kupeleka mambo ya samaki na uvuvi uweze kuendelea, na pia tuhakikisha kwamba biashara na uchumi wa sehemu hii inaweza kuendelea kwa njia ya sawasawa. That is the reason why we are investing money in infrastructure in this county as we are doing everywhere in the Republic of Kenya. Nimeongea na viongozi wenu na nimekubaliana na wao part of the priority projects ambazo tutafanya kwa awamu hii ya pili, na tutazidi na kushauriana na vile vile tutapata input ya wananchi katika ni mahali gani ambapo pamebaki nyuma, ndio tuweze kuendesha mambo hiyo kwa njia ya taratibu. Nikiwa hapa hapa vile vile Kwale, ningependa kutangaza mambo mawili. Kwanza, Technical Training College yenu ya Lunga Lunga hapa na ile ya Msambweni na ile ya Kinango tayari zimekamilika. Equipment tumeleta kwa hii ya Lunga Lunga, tumeweka pale vifaa ya shilingi milioni 50 juzi. Imebaki stima tuunganishe, college hiyo ianze mwezi wa 9. Hii ya Msambweni equipment itakuja hapa in the next 2 months, na vile vile ya Kinango. Na mimi nataka niwaulize vijana wa hapa, kwa sababu njia ya kupeleka Kenya mbele, ya kutimiza malengo yetu ya Big Four ya industrialization, agro-processing, manufacturing, value addition, ni kuhakikisha kwamba vijana wako na ujuzi wa teknolojia. Na ujuzi wa teknolojia sio lazima tena uende Mombasa ama Nairobi. Sasa hiyo ujuzi wa teknolojia itapatikana katika Technical Training College ya Lunga Lunga hapa, ya Msambweni hapa, ya Kinango hapa hapa Kwale. Najua wanafunzi wengi walikuwa wakienda kwa hiyo college walikuwa wanalipa shilingi 90,000 kwenda mbele. Tumeamua sasa kama serikali ya kwamba fees ambayo italipwa kwa Technical Training College tumepunguza kutoka 90,000 mpaka 50,000. Na isitoshe tumesema kila mwanafunzi ambaye ataenda college hiyo ya Technical Training College kwa 50,000 serikali itampatia kila mwanafunzi grant ya shilingi 30,000. Na hiyo 20,000 iliyobakia juu yake serikali itampatia kila mwanafunzi ambaye anaenda kwa Technical College loan ya shilingi 40,000. Kumaanisha ya kwamba ile masomo ya shule ya teknolojia mwanafunzi atasoma bila malipo yoyote kutoka kwa mzazi. Serikali italipa 30,000 grant na itampatia loan ya 40,000, kumaanisha atakuwa na pesa ya kutosha ya kulipa karo na awe na bakshishi karibu shilingi 20,000 ya kununua chakula na kukodesha mahali ya kukaa na kusoma. Tunaelewana watu wa Kwale? Ndio mimi nataka niwaulize wanafunzi wote wale waliomaliza standard 8, wale waliomaliza form 4, sasa wako na nafasi ya kujiunga na shule ya teknolojia hapa nyumbani, wasomeshwe na serikali imejenga na tumeweka vifaa na tunawaajiri waalimu 2,000 zaidi watakaofundisha katika hii colleges zetu ambazo tulizojenga katika taifa la Kenya. Ninyi mnanielewa watu wa Lunga Lunga na watu wa Kwale? Ndio mimi nataka niseme ya hivi. Tunaweka pesa nyingi kuanzisha port ya Shimoni. Tunapanua port ya Mombasa. Tunajenga port mpya kule Lamu. Tutahitaji wafanyikazi zaidi ya 5,000 na wao wanatakikana wawe na ujuzi wa teknolojia. Pia tumewapatia nafasi ya kuhakikisha kwamba wale watakaoajiriwa ni watoto wa Kwale, ni watoto wa Pwani ambao wamesomea katika mambo ya teknolojia katika colleges tulizojenga hapa nyumbani. Tutashiriki pamoja ndugu zangu. Mimi nawauliza ma MCAs, mimi nawauliza waheshimiwa wabunge, mimi nawauliza viongozi wote wa mobilize watoto waende wasome, kwa sababu jengo tumejenga, vifaa tumeweka, walimu tumewaajiri, grant tumetoa, loan tumetoa, wanafunzi ni wenu, muwatoe waende wasome, ndio tuweze kusukuma gurudumu ya taifa letu la Kenya kwenda mbele. Nyinyi mko tayari jameni?
Ningependa vile vile kusema hivi, awamu ya kwanza tulizungusha ama kusambaza mambo ya stima. Tukasema sio vizuri huduma ya stima iwe kwa watu wenye nyumba ya ghorofa mjini na watu matajiri. Tukasema hata wale wa mashinani pia wapate huduma ya stima, waunganishiwe stima. Hapa Kwale watu ambao walikuwa na stima walikuwa watu 16,000 peke yake Kwale County. Leo ni watu 46,000 tumewaunganishia stima. Na ningependa kutangaza nikiwa hapa Kidimu leo ya kwamba serikali ya Kenya imewapatia tena kaunti ya Kwale milioni 500 ya kuunganisha stima kwa wananchi wengine 10,000. Na hiyo program tunaanza hivi sasa, ndani ya mwaka moja tutakuwa tumefikisha stima sehemu ambazo kwa sasa hazina stima. Na tumekubaliana wabunge wa hapa ndio watatuambia kona fulani, kijiji fulani, sehemu fulani haijapata huduma ya stima, ndio tuweze kufikisha huduma ya stima katika sehemu zote hapa Kwale vile tunafanya katika taifa letu la Kenya. Ningependa vile vile kusema ya kwamba tumekubaliana na county government ikiongozwa na Bwana Mvurya ya kwamba katika project ama program yetu ambayo tulisema ni ya Universal Health Care, yaani huduma ya mwananchi kupata bima ya afya ili mwananchi akienda hospitalini aweze kupata njia ya kulipa gharama ya hospitali. Nyinyi mnajua sehemu kubwa ya matatizo ilikuwa mashule. Sasa serikali inagharamia masomo ya watoto. Sehemu iliyosalia sasa ni kwamba wananchi wengi bado wanauza mali yao, mbuzi, ng'ombe, wanauza shamba ili kwenda kulipia gharama ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Tumesema sasa kama serikali, ili tuweze kuwashughulikia wananchi wasiuze mali yao tena, tumesema ile program yetu ya National Hospital Insurance Fund, tunataka ndani ya miaka 5 kila boma, kila mji pawe na mtu ambaye yako na bima hiyo kwa kila familia, ndio tuhakikisha kwamba hakuna ng'ombe, mbuzi, kondoo na shamba itauzwa tena, ilipwe na bima ya afya. Na kuanzisha hiyo mpango, watu 10,000, familia 10,000 za kwanza, tumekubaliana na county government ya kwamba wata identify sisi na marafiki zetu wengine kama serikali tumewapatia pesa ya kulipia gharama ya familia 10,000 ya kwanza ndani ya miezi 3 ijayo. Hiyo family ziwe imekuwa identified hapa kwenu, kwa sababu kila hapa mko na wards karibu 20, si namna hiyo? So watu 10,000 itakuwa ni familia 500 kwa kila ward. Tutawalipia na kugharamia kama serikali bima ya NHIF ili wakienda hospitali wagonjwa wao watibiwe bila malipo yoyote, ilipwe na serikali ya Kenya kupitia bima ya NHIF. Najua vile vile ya kwamba hapa Kwale tuko na matatizo ya mambo ya maji, hasa sehemu ya Kinango mahali tuko na shida kubwa ya maji. Na ningependa kusema ya kwamba kule Kinango tumekamilisha mambo ya maji ya Nyalani water supply hivi majuzi, it is already handed over na inaendelea. Tuko na maji ya Mkanda